بسم الله الرحمن والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، قال المصنف رحمه الله: القاعدة الرابعة. قال: أن مشركي زماننا أغلظ شركا من الأولين، لأن الأولين يشركون في الرخاء ويخلصون في الشدة، ومشركو زماننا شركهم دائم في الرخاء والشدة. والدليل قوله تعالى: فإذا ركبوا في الفلك دعوا الله مخلصين له الدين فلما نجاهم إلى البر إذا هم يشركون. Aendelea al-Imam Muhammad An-Najdi alayhi rahmatullah katika risala yake ya Al-Qawaid Al-Arba', Misingi Minne inayoelezea masail yanayofungamana na tauhid na kadhalika masail yanayofungamana na ashirku billah subhanahu wa ta'ala. Asema alqaida arrabi'a, msingi wa nne, anna mushriki zamanina aghladhu shirkan min alawwalin. Aelezea hali ya wale washirikina waliokuwa katika zama zake alayhi rahmatullah, ya kwamba washirikina wa zama zetu aghladhu shirkan min alawwalin, shirki yao ni nzito na shirki yao ni kubwa kuliko shirki ya wale washirikina waliokuwa katika zama za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Haya ni maelezo ya al-Imam na atayatolea ushahidi na dalili. Qala lianna al-awwalina yushrikuna fi ar-rakha, kwa sababu wale washirikina wa zama za Mtume sallallahu alayhi wasallam, washirikina wa mwanzo walikuwa wakimshirikisha Allah katika mambo ya raha, katika wakati wanapopata amani. Wayukhlisuna fi shidda, lakini wanapopatikaniwa na misukosuko na mitihani na majanga, wao humtakasia Allah subhanahu wa ta'ala ibada. Qala wa mushriku zamanina shirkuhum daimun fi ar-rakhai washidda, lakini washirikina wa zama zetu hizi shirki yao ni daima milele. Wakati wa raha wao wamshirikisha Allah, na wakati wa shida wao kadhalika ni wenye kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Qala wad-dalilu qawluhu ta'ala, dalili ya huu msingi wa nne, ili usiseme msingi ameuleta katika kichwa chake au kwa ajili ya hawa za nafsi zake au kwa ajili ya chuki dhidi ya wale wanaoabudu makaburi. La. Qala wad-dalil qawluhu ta'ala, dalili ya huu msingi ni neno lake Allah subhanahu wa ta'ala, mwisho wa surati Al-Ankabut. Qala fa idha rakibu fil fulki da'u Allah. Allah awaelezea wale washirikina katika zama za Mtume sallallahu alayhi wasallam ya kwamba pindi wanapopanda jahazi, da'u Allah mukhlisina lahu ddin, na wanapopatikaniwa na yale mawimbi wakahofia kana kwamba wanaenda kufariki, wao hufanyaje? Da'u Allah mukhlisina lahu ddin, wao humuomba Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, wakimtakasia yeye zile dua zao. Washasahau ile misanamu yao, washasahau yale makaburi wanaoyaabudu na kila kitu, wanamtakasia peke yake Allah subhanahu wa ta'ala ibada. Wakati gani? Wakati wa shida. Qal falamma najjahum ila albarri idha hum yushrikun, pindi tu wanapookolewa na Allah subhanahu wa ta'ala kutokamana na ile misukosuko iliyowakumba, Wakifikishwa ufuoni, idha hum yushrikun, yule waliokuwa wakimtakasia dua wakimuomba yeye peke yake washamsahau. Idha hum yushrikun, wao ni wenye kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo huu ni msingi wa nne, ikhwani fillah, akielezea al-Imam An-Najdi alayhi rahmatullah tofauti iliyokuwa baina ya wale washirikina wa zama za Mtume sallallahu alayhi wasallam na washirikina wa zama zake, bali kadhalika chukua kipimo hiki hiki katika washirikina wa zama zetu hizi, wallahu almusta'an. Sasa hii ndiyo tofauti ya kwanza, ikhwani fillah. Washirikina wa zama za al-Imam An-Najdi alayhi rahmatullah ambao waliokuwa wakijinasibisha na Uislamu, shirki yao ilikuwa ni milele. Wao wanapokuwa katika wakati wa raha wanamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, na wanapokumbwa na wakati wa shida ile shirki yao ndiyo huzidi. Lakini washirikina wa zama za Mtume sallallahu alayhi wasallam walikuwa wakimshirikisha Allah wanapokuwa na amani, wanapokuwa katika wakati wa raha, lakini wanapopatikaniwa na misukosuko, na mfano ni huu katika hii aya iliyoko katika surati al-Ankabut, wao husahau ile misanamu yao yote wakamwelekezea ibada nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Wote ni washirikina, lakini nani bora? Wale wazama za Mtume alayhi salatu wassalam. Hii ni tofauti moja aliyoitaja al-Imam Muhammad ibn Abdul Wahhab An-Najdi alayhi rahmatullah, na kutaja dalil moja inayoelezea msingi kama huu wa nne, hafidhakumullah. Na katika risala yake nyingine Kashfu Shubuhat ametaja dalil takriban nne inayoelezea msingi kama huu, barakallahu fikum. Na tutataja baadhi ya tofauti, ikhwani fillah, ambayo kwamba ni yenye kuelezea namna gani wale washirikina waliokuwa katika zama za Mtume sallallahu alayhi wasallam walikuwa ni bora, ingawa wao ni washirikina na wataingizwa motoni na kukaa motoni milele. Lakini tunazungumzia tofauti baina ya wale washirikina na wazama za Mtume au za al-Imam Muhammad rahimahullah, bali na katika hizi zama zetu. Tofauti ya kwanza ni hiyo ambayo kwamba imetajwa wazi, wale shirki yao ni wakati wa raha, lakini wakati wa shida hakuna ushirikina, wanamtakasia Mola wao dua peke yake. Na washirikina wa zama za al-Imam rahimahullah, bali na washirikina katika hizi zama zetu ambao kwamba wanajinasibisha na Uislamu, shirki yao ni milele, bali katika wakati wa shida ile shirki yao ndo huzidi. Kama ni makayamba watayapiga, ni kwenda kwa wachawi watakwenda, kama ni mairizi watavaa na mengineo, kila aina ya ushirikina wakati wa shida, waliyadhu billah. Tofauti ya pili, ikhwani fillah, ni kwamba washirikina wa zama za Mtume sallallahu alayhi wasallam walipokuwa wanataka kukokoteza viapo vyao na kuakidisha viapo vyao, walikuwa wakimwapia nani? Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Washirikina wa zama za al-Imam rahimahullah, bali kadhalika katika hizi zama zetu ni wenye kumwapia asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na nyote mwafahamu hafidhakumullah ya kwamba anayeapiwa nani? Ni Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, man kana halifan falyahlif billah, yoyote anayetaka kuwapa na amwapie nani? Amwapie Allah subhanahu wa ta'ala. Tofauti ya tatu, ikhwani fillah, ni kama mlivyosikia barakallahu fikum, ya kwamba jambo la kwanza wale walikuwa wakimshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala wakati wa raha, Lakini wakati wa shida wanampwekesha Allah jalla wa ala katika dua zao, kinyume na washirikina wa zama za al-Imam An-Najdi alayhi rahmatullah. Tofauti ya tatu ni kwamba washirikina wa zama za Mtume sallallahu alayhi wasallam walikuwa wakiangalia yale wanayoyaabudu. Wazi, ilikuwa ni vitu viwili, ima ni watu wema au ni vitu ambavyo kwamba havina roho, kama tulivyoona katika msingi wa tatu. Walitofautiana katika yale wanayoyaabudu. Walikuwa wakiabudu mitume, walikuwa wakiabudu watu wema, walikuwa wakiabudu malaika na viumbe ambavyo kwamba havina roho kama vile jua, mwezi, miti, mawe, ila ghairi dhalika, waliyadhu billah. Washirikina wa zama za al-Imam Muhammad rahimahullah, bali kadhalika katika hizi zama zetu, fahum ya'buduna al-fujjar, wao wanaabudu watu waovu, wakisema kwamba wale ni mawali, wakiitakidi kwamba wale ni masharifu, wakiitakidi kwamba wale ni maulana na mambo mengineyo kama hayo. Kumbe ukichunguza ni watu waovu, watu wa qaumu Lut waliyadhu billah, watu ambao kwamba wako mbali na ibadat iyadhan billah na mambo mengineyo. Kwa hii kadhalika ni tofauti yenye kuwaboresha wale washirikina wa mwanzo juu ya hawa washirikina wa zama za al-Imam Muhammad ibn Abdul Wahhab na katika hizi zama zetu. Jamaa kwambia huyu ni sharif, huyu ni maulana, huyu ni nani, njoo akutemee mate. Ukichunguza historia yake hasali. Kwa nini husali? Asema yeye ashafika ile daraja ya yaqeen, kama wanavyosema wa'bud rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin. Nini yaqin? Yani ukishafika hii daraja ya yaqin khalas, hufai kufunga, si lazima wewe kusali. Wakati Ibn al-Qayyim rahimahullah ananukuu ijma' na ittifaq ya mufassiruna wote ya kwamba wa'bud rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin, ay hatta ya'tiyaka al-maut, muabudu Mola wako mpaka ufanyaje? Mpaka ufe, sio kwamba ufikie yaqin. Yaqin iliyokusudiwa hapa ni mauti. Kwa hiyo wewe watakaniwa umwabudu Mola wako mpaka ufe. Ama ile yaqini nyingine ya kisufi, hiyo si yaqin iliyotambuliwa na mufassiruna na as-salafu as-salih hafidhakumullah. Mpaka hapa ikhwani fillah, tutakuwa tumemaliza risala yetu ya al-qawaid al-arba' walillahi alhamdu wal minna. Tumuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie ni wenye kutafuta elimu ya kisheria, kadhalika atuwafikie tuwe ni wenye kuifanyia kazi ile elimu, kwa sababu hapa ndipo penye matatizo ikhwani fillah. Wengi hupenda kusoma na wengi hudai elimu katika wale wanafunzi na wengineo wanaofanana na watu kama hao, lakini ukimwangalia katika kuifanyia kazi ile elimu hamna kitu. Anakwambia innamal a'malu binniyat, ukimtazama ana mambo ya kujionesha, riya, kutaka kusikika. Hadha lam yantafi' biilmi, huyu hajafanyaje? Hajanufaika na ile ilmu yake, ni kutaka tu kujivisha vazi na joho la kielimu ili na yeye vile vile aitwe ni ustadh, ni shekhe, lakini hamna kitu mbele ya nani? Mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fa Allah Allah ma'ashara al-ahibba بالعمل بهذا العلم. نسأل الله سبحانه وتعالى أن ينفعنا بما علمنا إنه ولي ذلك والقادر عليه. صل اللهم على Muhammad وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين.